Makufari Quraish walipoona ashaba Muhammadin wameenda Madina, wamepata pahali, wamepata nusra. Balozi wa kwanza aliyokwenda kule MUS'AB BIN UMEYR amefanya kazi ya maajabu sana, na hapa namjibu mmoja katika ndugu zetu wa Kiislamu ambaye alikuwa akijadili kwamba mimi mtu mmoja naweza kufanya nini. Nenda kasome tarikhi ya MUS'AB BIN UMEYR, huyu mtoto mdogo alopelekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Mtume kuguria Madina. Katika muda mfupi hakuna nyumba ya watu wa Madina ila ilifikiwa na da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani alofikisha da'wa? MUS'AB IBN UMEYR. MUS'AB yupi huyu? MUS'AB huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya vita vya Uhud alilia salawatullahi wasalamu alaihi, anamzika MUS'AB anayemjua MUS'AB aliotoka katika familia akijitia marashi katika Makka, watu wakijua kwamba hapa anapita MUS'AB, huyo anapita MUS'AB huyo ambaye alitoka katika familia yenye uwezo wa hali ya juu kabisa, anafariki katika vita vya Uhud, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atokwa na machozi. Nguo iliyoko juu ya mwili ya MUS'AB alobeba risala ya Uislamu na kuifikisha katika kila nyumba ya Madina, ikiwekwa nguo ile kwenye kichwa, miguu inakuwa wazi, ikiwekwa kwenye miguu, kichwa kinakuwa wazi. Akasema salawatullahi wasalamu alaihi, huko kwenye miguu wekeni majani, ndiyo kukamilisha sanda yake. Sasa tujiulize sisi alladhina nuhibbu dunya, tunaipenda dunia na tutakao kutia fitna katika dini kwa kutumia dunia, tujiulize hapa tunapata darsa gani kwa balozi wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni darsa gani unayoipata? Ayu darsin tastafid min safiri al-awwal li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yadma'u ayna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi yawm Uhud wa huwa yadfinu MUS'AB idha ghutiya rijlah badat ra'sah wa idha ghutiya ra'sah badat rijlah fakammala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au qala alayhi wassalatu wassalam kammiluha bi'ushabin. Hakadha dufina السيد المصعب رضي الله عنه وأرضاه، السفير الأول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Saturudi kule kwenye hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makufari Quraishi walipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata mawa, sahaba zake wamepata pahali pa kuguria, wamepata watu wenye kuwanusuru, wakasema na Muhammad akienda ni maana kwamba sisi tutakuwa tushamalizika. Angalia kufari Quraish wanavyotizama mbali, na tarikhu yuidu nafsa, tarikhi inajiregesha yenyewe. Na leo haitakikani kuonekana katika ulimwengu pahali popote Waislamu wanapata angalau kutoa pumzi. Ni tarikhi inajiregesha. Na hapa ndio sisi tuchukue dars. If we don't want to plan, we plan to fail. Idha kunna la nuridu an nukhattit fanahnu nukhattitu lilfashal. Idha kunna la nuridu an nukhattita fi hayatina wa nu'ti awlawiyat al-umur kama yanbaghi fanahnu nukhattitu lilfashal. Ikiwa hatutaki kupanga mambo yetu na kuyapa kipawa mbele yale yanayostahiki kupawa kipawa mbele, basi sisi tunajipangilia kufeli.